Mwambie geti liko wazi.
Kiongozi aongee na wachezaji. Kiongozi aongee na wachezaji.
Ongea nini sasa? Wewe unajua kichotokea Simba na Yanga.
Simba bila viongozi sio Simba. Hata msikitini bila imamu hakuna ibada. Hata msikitini ni imamu. Viongozi ni wabovu, wajitathmini. Mo anatoa hela. Mo anatoa hela. Mo hana shida. Mo anatoa hela. Kuna viongozi wamekaa sababu matumbo yao. Wanatumika na timu pinzani. Simba hiyo ndogo. Simba sio ya kuwa ndogo. Tunaongea ukweli. Mangungu ajitathmini katika mpira wetu. Mangungu tangia Aspopo afariki, Mangungu achukue hii klabu, Simba imekuwa hovyo.
Unataka kusema usajili uliofanywa na viongozi wa klabu msimu huu sio usajili bora?
Kwa mimi kwa sasa hivi naweza nikasema usajili ni mzuri au sio mzuri, kwa sababu usajili mzuri ni ule ambao unaonekana kwa matunda yake. Siwezi nikasema usajili mzuri kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna tunachokifanya. Tunaletewa Manzoki kwenye mkutano, halafu kwenye ligi hatumuoni. Tunaomba Manzoki anakuja, Manzoki kaja kwenye mkutano. Je, tunataka tumuulize Mangungu, Manzoki alikuja kama mwanachama kadi namba ngapi au alikuja kama nani kwenye uchaguzi?
Mpea mbali. Kama kututeka mje mtuteke, lakini sisi tunaongea ukweli, tunaongea.
Tuna mechi nyingi za kimataifa. Kianza kusoma kumsimamisha mchezaji yule mchezaji huyu, tutapotea zaidi. Ndio maana viongozi wamekaa kimya, sio kama hawajui
Viongozi wajiuzulu, wajiuzulu. Kwani pale kuna nini? Kama kuna mtu kamweka pale, basi amtoe. Kama unaona sisi hatutaki kumtetea mtu yoyote ambao tunajua kabisa kwamba anatuumizia timu yetu. Hii timu ya Simba ni timu kubwa, inaua mioyo ya watu. Mioyo ya watu wana Simba wako hapa kwa ajili ya Simba, tunaumia sisi. Wengine wanaingia humu uwanja, wanaingia bure, hawalipi, wanaenda kupewa jezi bure, lakini sisi wenyewe ambao tunalipa viingilio tunaumia, tunaumia sana. Tunanunua jezi, tunalipa viingilio, tunaumia. Kwa hiyo tunaambia jamani, mtuangalie viongozi, Mangungu mtuangalie. Sisi tunaumia sana.
Unazungumziaje ujio wa makocha wapya walioingia?
Naam.
Unazungumziaje ubora wa makocha walioingia?
Hapa hata tumlete kocha kutoka wapi kama maelewano kwenye uongozi hamna? Hata tumlete nani kama uongozi hamjaelewana nyinyi kama viongozi wakubwa wa Simba, kama hamjaelewana nyinyi wenyewe hamwezi kwenda popote, hamtaweza kufanya chochote hata mlete kocha gani. Matola asingeweza. Matola ni kocha mzuri sana, ameshawahi kuhudumu Simba Sports Club, lakini leo hii huwezi kumbebesha Matola mzigo kwa sababu katoa suluhu, kaikuta timu iko imetoka kwenye stress kubwa, ametoka kufungwa goli 5. Sasa viongozi wenyewe kwa wenyewe wanatupiana madongo. Sasa kama nyinyi viongozi mnatupiana madongo na sisi ambao ni mashabiki tufanyeje?
Mwambie geti liko wazi.
Kiongozi afanye na wachezaji. Mimi naweza kukutana na mchezaji. Wewe, mimi kama mchezaji na kucheza maoni hao.
Kiongozi aongee na wachezaji.
Wachezaji Ongea nini sasa?
Kiongozi aongee na wachezaji.
Wewe unajua kichotokea Simba na Yanga.
Ila tu. Unaona? Lakini ikafika hatua, unaona? Ikafika hatua hamna mtu ambaye ametia vurugu. Tunaona tu askari wanakuja wanatufukuza tena mbwa, wakati sisi mashabiki wa Simba tumetoka nyumbani kufuata mpira. Tunaongea na waandishi wa habari, tunatoa maoni yetu, lakini askari wameandaliwa, tunajua wameandaliwa muda mrefu kuja sisi kutufanya kututimua.
Kwa mnamaanisha kwamba walitarajia vurugu kama za leo zingeweza kutokea?
Leo sisi hatuna vurugu, hamna mwana Simba wote aliyesha vurugu hapa. Hapo wana Simba wanatoa maoni yao, hamna aliyeshika jiwe hapo, kuna aliyeshika jiwe hapo.
Alishika panga yuko wapi? Alishika gongo hamna. Kunarusha chupa hamna. Watu wanaongea na waandishi wa habari kutoa maoni yao kama mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba. Ila viongozi wa Simba wameandaa askari, wanajua kama sisi tunafanya sio mazuri. Wanachama na mashabiki hawatukubali, ndio maana wanaandaa askari.
Lipi neno lako kwa uongozi wa Simba?
Kujiuzulu tu, hamna lingine. Kuachia madaraka basi. Hatuna imani nayo tena. Hatuna imani nayo tena. Tena na hali kama hii tumechochea kabisa. Kwa sababu tushajua kama kumbe wanajiandaa kwa lolote, kwa chochote kutuataki sisi. Sasa tunawaambia.